Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Jamani, haya ndio maisha na wala huwezi kukwepa. Huo ndio utaratibu duniani na ameweka Mungu mwenyewe. Sisi ni wanadamu tu, lazima tufuate. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mwanaume anaongea, mke naye anaongea. Utanifanya nini? Kwani wewe utanifanya? Nimesema uache, uache wewe, siachi mimi. Nitakutoa humu ndani, utatoka wewe, mimi nipo hapo, utanikuta. Na yeye ndio aliyekujengea nyumba. Na yeye ndio anataka umlee kama mfalme, aingie ndani aonekane kama ni mfalme ameingia. Yaani utetemeke useme mfalme umeingia, karibu mfalme wangu. Aisikie ile ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Umpokee kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiwa kama mfalme, ndoa au familia, unatakiwa sasa uiongoze kimungu zaidi. Ufalme wako upo, lakini jinsi ya kuongea sasa na mke na wewe na watoto inakuwa sio kwa ukali ule kabisa wa tunajua sauti yako tunaisikia. Lakini pia Mungu anakupa hekima, akupe hekima ya kuiongoza katika njia au makauli zilizo nzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema jana kwamba unaweza ukakuta wanaume wamekaa, mmoja analalamika anasema yani mimi mke wangu anisikilizi. Wanasema wanakucheka tu, wanaume wenzako watakucheka tu. Ukienda kuambia ni mimi mke wangu kila ninachomwambia anisikilizi, yani mimi kila, wanaanza kusema sasa wewe ni mwanaume? Mbona unaonekana kama sio mwanaume? Mwanaume lazima usikilizwe. Bwana Yesu asifiwe. Uongee kauli ambazo hazina uonevu. Uwe na uwezo wa kumshawishi mke wako kufanya mambo sahihi katika familia. Usiposimama kwenye nafasi yako kama mfalme, unaitoa nafasi ya mke wako kukudharau, na hata anaweza kuchepuka akaanza kutafuta utawala mwingine sahihi, kwa sababu anaona utawala wako sio sahihi. Mnalingana tu kwa kila kitu, ama husimami kama mfalme kwenye familia. Yeye muda wote anakuwa juu na wewe unanyong'onyea kuwa chini. Ukiona hivyo, ujue lazima atatafuta mfalme mwingine wa kumtawala. Mbona nampa mke wangu kila kitu, mbona namfanyia kila kitu, mbona nafanya hivi? Lakini usimami kwenye nafasi yako kama mfalme. Unampa nafasi ya kuenda kusikiliza sauti nje. Hujawahi kuona ndoa zinaendelea, lakini mke anafanya mambo ndani ya ndoa kwa ushauri wa mwanaume mwingine nje. Zipo. Anakwambia wewe ni rafiki yangu tu, ni rafiki yangu tu. Tumesoma wote. Tuliishi wote kijijini. Lakini ndoa yako mwanaume inaongozwa na mwanaume mwingine nje. Na wewe uko humo humo ndani. Kuku zinaletwa na mwanaume mwingine unakula. Mchele unaletwa na mwanaume mwingine unakula. Ameshampa kile cheo chako mwanaume mwingine wa nje. Umebaki jina tu, lakini ufalme wako hauonekani. Mwanamke ana siri kubwa sana. Ogopa. Nilifundisha siku moja kanisani nikasema, angalieni Rebeka alivyokuwa na siri moyoni mwake. Kumbe Mungu alishamwambia mataifa yatafarakana tumboni mwako, mkubwa atamtumikia mdogo. Alishawahi kumshirikisha Isaka hilo neno. Alitembea nalo moyoni. Na baada ya kuona kwamba Isaka anataka kumbariki Esau badala ya Yakobo, wakati Yakobo ndio mdogo, haraka sana alisogea pale na akaisimamia ile show yote yeye, mpaka baraka zikaanzia kwa mdogo, mkubwa akakosa. Lakini kumbe ni nini? Ni siri ambayo alienda magotini, Mungu akamwambia. Alifunga kinywa, hakumwambia mume wake hata, Kwa hiyo hata kuku zikiletwa ndani atakwambia nilichinja au shoga yangu nimenunua kwa shoga yangu, kumbe amepewa na mfalme mwingine. Na wewe huko humo humo unakula, nipe paja, niweke paja hapo nani, unachota chota vile vizuri. Na yeye anawaambia jamani, watoto filigisi ya baba, unachotea una filigisi, unakaa unajitangaza kabisa. Hey, weka najichana hapo. Kumbe mfalme mwingine alishatoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwangu haitatokea. Kwa jina la Yesu. Amen. Tuangalie uwezo wa mwanamke. Ushawishi wa mwanamke. Andika ushawishi wa mwanamke. Tumeona mwanaume na familia na nafasi wanazotakiwa kukaa. Mwanamke ana ushawishi mkubwa sana ndani ya ndoa na familia. Mwanamke ana ubembelevu kama Delila alivyofanya kwa Samsoni. Mwanamke ana nguvu kubwa ya ushawishi. Sio ushawishi wa maneno tu, hata ushawishi katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mwanamke yanaweza kupenya ngome. Maombi ya mwanamke yana nguvu. Tazama Esther, malkia yule, alivyoenda magotini kuomba kwa ajili ya taifa lake Wayahudi wasiangamizwe, wasiuawe kwa mfalme Ahasuero. Ni nguvu ya maombi. Kwa hiyo mwanamke, nafasi yako Mungu aliyokupa itumie vizuri. Haijalishi mfalme wako haendi vizuri katika familia. Umemshauri, umefanya nini, nenda magotini, muombe Mungu. Ongea na Mungu, wala usiongee naye. Bwana Yesu asifiwe. Ongea na Mungu aliyemuumba. Yeye ndiye aliyemuumba. Kama unaona huwezi kumshawishi na kumbadilisha kwa maneno, ongea na Mungu aliyemuumba, ambadilishe, amfinyange upya. Wewe huwezi. Usimalize chaji yako ya betri na nguvu zako kubishana naye na kuongea naye. Save chaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na maneno machache kwa mwanaume, kuwa na maneno mengi kwa Mungu. Piga magoti, mwambie Mungu kwa lolote ambalo halikwendi sawa ndani ya familia yako na kwa mfalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Esther aliweza kulikomboa taifa lake kwa nguvu ya maombi. Alipata kibali, akamwomba Mungu. Alivyorudi kwa mfalme, mfalme akasema hata nusu ya ufalme mimi naweza nikakupa. Unataka nini? Unataka nini? Malkia, unataka nini? Tafuta hiyo nafasi, mume wako aweze kuwa karibu na wewe. Unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mwanamke hufunga na kufungua. Kama jinsi vile Hana alivyomlilia Mungu na kuomba, kukesha kuomba Mungu ampe mtoto, na akampatia mtoto Samueli, hata akamtoa madhabahuni akasema, Mungu ukinipatia mimi huyu wa kwako akutumikie tu. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu ya maombi hata ya kufunga na kufungua baraka na chochote ambacho anaweza akakihitaji kwa Mungu na akapatiwa. Mwanamke ana nguvu kubwa sana ya kuleta amani. Ushawishi na maombi ya mwanamke. Ana nguvu kubwa sana ya kuleta amani ndani ya ndoa. Ana nguvu kubwa sana ya kuleta mafarakano ndani ya ndoa. Habari ya mafarakano niliongea jana. Habari ya amani nakwambia leo. Mwanamke ana nguvu kubwa sana ya kuleta amani ndani ya ndoa. Abigaili, mwanamke yule tunayemsoma katika Samueli wa kwanza 25, jinsi ambavyo alimuokoa mume wake Nabali. Biblia inasema Nabali alikuwa ni mwanaume mpumbavu. Lakini Abigaili hakuangalia upumbavu wa mume wake. Aliweza kwenda kwa Daudi na kumshawishi na kuongea naye maneno ya hekima na kumuomba Mungu nisaidie, akaweza kumkomboa mume wake. Nguvu ya kuleta amani. Hakuwa hivyo tu. Mwanamke una nguvu kubwa sana na ushawishi mkubwa sana. Abigaili aliweza kupika hata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wengine, wanaume, wanawake wengine wanawavuta kwa vitu vidogo sana. Anaweza mkakwazana, akaingia tu jikoni akakupikia kakitu kamoja matata sana. Hasira zote zikaishi. Ukasahau kila kitu. Maombi ya mwanamke kama nilivyosema anaweza kufunga au kufungua. Yanaleta kibali. Petro wa kwanza 3:7. Yanaleta kibali kwa Mungu. Kibali cha maisha ya familia, mafanikio ya familia. Ni maombi ya mwanamke. Mwanamke ana uwezo wa kuzungumza na Mungu akamshawishi. Hata maombi yako au mafanikio yako mwanaume unayapata kupitia maombi na kibali cha mwanamke. Apataye mke amepata kitu chema, naye anapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa mwanamke uko ndani. Uwezo wa mwanamke wa kufanya vitu na kufanya mambo uko ndani. Mwanamke anaweza akaomboleza akalia. Mwanamke anaweza akaomba. Mwanamke anaweza akatamka. Mwanamke anaweza akanena ndani na kitu kikawa. Uwezo wa mwanamke wa mwanaume ni wa nje. Uwezo wa mwanaume ni wa nje, wa nyama, misuli, nini, uwezo wake uko hapo. Lakini uwezo wa mwanamke uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 9:17-21, kama ninavyosema kwamba mwanamke ana uwezo mkubwa katika maombi na ushawishi. Pia wanawake wana uwezo mkubwa sana wa kuomboleza. Utaisoma Yeremia 9:17 na 21. Kuomboleza maana yake ni kuingia katika hali ya huzuni kuu, kumlilia Mungu kutokana na tukio ambalo linaweza likatokea au lilishatokea. Unaomboleza, unalia kwa machozi. Uwezo huo anao mwanamke na Mungu ameuweka ndani yake. Hiyo huzuni inaweza ikaambatana na toba, anatubu kwa ajili ya kitu fulani. Wanawake wanaweza akasema tusimame kwa ajili ya kanisa, na kweli kanisa likasimama. Nisimame kwa ajili ya familia kwa kuomboleza, na kweli akiomboleza kweli kwa roho na kweli, familia yake inasimama. Ninaomboleza siku 7 kwa ajili ya mume wangu abadilike. Omboleza, wala usimpe taarifa. Kwa sababu unapompa taarifa, unampa shetani ajipange na majeshi yake kurudisha nyuma hiyo mission au mpango uliouweka juu ya mume wako au familia yako. Fanya mwenyewe sirini na Mungu wako. Fanya sirini na Mungu wako. Omboleza kwa ajili ya familia, omboleza kwa ajili ya mume wako. Wala usitumie nguvu kupambana naye kwa maneno. Mwanamke jasiri, mwanamke mcha Mungu halii hata siku moja. Ukiona bado mambo yanatokea kwenye familia, unaenda kumsimulia shoga au unalia, wewe bado hujasimama, sio mwanamke. Hulii machozi. Mimi amenifanyia hivi, mimi ameniletea mwanamke, mimi, machozi yanakutoka? Haulii machozi. Unaongea na Mungu wako ndani taratibu. Mungu umeona na nimesimama kwa uaminifu katika hii ndoa. Angalia juhudi zangu. Sasa ninakuja kwako. Ninafunga siku 7. Ama zake na shetani wake, ama zangu. Na mimi nataka nikuone wewe Mungu uliyefanya yote kwa kina Elia, kwa kina nani. Nikuone sasa juu ya mume wangu. Tena unamhudumia vizuri asubuhi mpaka jioni, lakini wewe lako moyoni kama Rebeka, kimya. Taratibu unaanza operation yako taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Machozi yako yana nguvu. Ukiomboleza Mungu anasikia na mabadiliko lazima yatokee. Andika kichwa cha somo jingine, mwanamke ni jeshi kubwa. Umeshawahi kujiuliza kwa nini tunasema mistari Zaburi 68:11? Hebu fungua hiyo Zaburi 68:11, na jana tuliisoma. Mtu aliyefika asome. Zaburi 68:11. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari. Hii ya watangazao habari nilisema jana na leo nimeiongelea, ni jeshi kubwa. Tuongelee habari ya kwa nini wanawake tunaambiwa sisi ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni jeshi kubwa. Nianze kukuambia nguvu ya jeshi. Hata kwenye nchi zetu hizi zilizoko duniani, cheo cha juu ni rais, kinachofuata ni jeshi. Hamjawahi kusikia nchi za magharibi mwa Afrika wanasema jeshi limepindua serikali? Sasa kama jeshi, wewe ni jeshi kubwa, unadhani unaweza ukafanya mambo mangapi? Kama wewe mwanamke ni jeshi, sio tu wanadamu wanasema wewe ni jeshi, Mungu mwenyewe anatambua na amekupa hilo jukumu. Wewe ni jeshi kubwa. Unadhani unaweza ukafanya mambo mangapi? Angalia nguvu ya jeshi. Jeshi linaweza kulinda. Jeshi linaweza kulinda. Jeshi linaweza kubomoa. Mfalme Daudi, wakati Sauli anatafuta kumuua mwanawe Yonathanieli, yule mwanaume alikuwa anampenda sana Daudi. Hata baba yake alikuwa akitaka, baba yake Sauli akitaka kumfanyia mabaya Daudi, mtoto wake yule Yonathanieli anaenda kumwambia, baba nataka kufanya hivi na hivi. Anamuokoa Daudi. Mpaka Sauli akatega Daudi amuoe mwanae wa kike Mikali. Asome Samueli kile kitabu chote. Wa kwanza 19:1 mpaka 18. Soma tu chote utapata taarifa nyingi. Wakati Sauli anataka kumuua Daudi, akamtega mpaka amuolee mtoto wake wa kike Mikali. Na akataka kumuua bado kupitia binti yake. Lakini mtoto yule Mikali, mwanamke yule, mtoto wa Sauli ambaye alikuwa ameolewa na Daudi, alimuokoa Daudi. Kwa hiyo kumbe jeshi, mwanamke ni jeshi, unaweza kulinda. Alimuokoa mpaka akalaza kinyago kwenye kitanda. Vinyago vinyago akaweka mkia ya mbuzi nini na nini, kinyago tu kuonyesha kwamba mume wangu Daudi yuko alilala hapa. Baadaye wanamuuliza, sema yeye alipita, alikimbia dirishani, kumbe yeye ndio aliyemvusha, pita hapa. Mwanamke alilinda. Kwa hiyo jeshi linaweza kulinda, jeshi linaweza kushambulia. Kama Esther alivyoshambulia kwa maombi, kuomba kwa nguvu Wayahudi wasiangamizwe, wasiuawe. Jeshi lina uwezo wa kujua mbinu za kupambana. Mbinu za kupambana. Kama nilivyokwisha kusema, mbinu za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi linaweza kutunza siri. Nadhani hata huku yapo maeneo ya jeshi unaambiwa hapo usipite. Usikaribie kabisa, msikatize hapo. Kuna vitu mule hutakiwi kuvijua. Wewe ni jeshi kubwa. Unaona jeshi kazi linaloweza kufanya. Jeshi lina silaha za maangamizi. Na bahati nzuri au mbaya, wanawake tumepewa silaha ya mdomo. Silaha yetu sisi mdomo. Mdomo tu. Mdomo tu unaweza ukamwangamiza huyu mwanaume.
Haijalishi yeye ameumbwa na nyama nguvu nyingi. Mdomo tu, ulimi huu linaweza likambomoa, linaweza likamsambaratisha, linaweza likamfukuzisha ndani, linaweza likamrudisha nyuma. Nikawaambia jana habari za yale mambo yetu pia. Nikatolea mfano wa Joshua, mnakumbuka? Nikamuuliza Joshua. Hiyo yote ni ulimi. Mdomo wa mwanamke. Jinsi ambavyo unaweza ukayumbisha. Soma Marko 3:27. Marko 3:27. Neno la Mungu linasema, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Narudia. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Unadhani shetani kwa nini anapitia kwa wanawake kuharibu familia, kanisa, ndoa? Anapita kwa wanawake. Edeni alianzipita kwa mwanamke. Inaanzia kule. Akaenda kwa mwanamke ati. Alianza na ati. Mmeambiwa msile matunda ya ule mti wa, lakini alianzia kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke, mdomo wako na ulimi wako una nguvu kubwa sana kuweza kubadilisha au kuharibu au kubomoa au kujenga familia, ndoa, kanisa. Na shetani anapita kwako kwa sababu anajua una nguvu ya ushawishi, una nguvu ya maneno, una nguvu ya mdomo. Anapitia kwako wewe mwanamke, anakuteka. Mtu hawezi kuingia kwenye nyumba akaanza kufanya uharibifu au kuiba kabla hajaziba ile mihimili mikubwa ambayo anajua hii inaweza kanitikisa. Kwa hiyo ili shetani aharibu, anaanzia kwako mwanamke. Wewe si jeshi, unaweza kila kitu. Anakupiga kwanza wewe, anakutikisa kwanza wewe. Ndivyo unaenda kutikisa kanisa, familia, mume, kila kitu. Kwa sababu ya mdomo na uwezo aliokupa. Mwanamke kwa nguvu za kupigana hivi hawawezi. Nipige si nini, unamdunda, lakini akitoa neno moja, wewe mwanaume unashindilia mangumi, si una nguvu za mwilini, unapiga, unapiga. Yeye akikupa neno moja unagalagala. Unamwacha. Unaenda kulilia mbele, kwa sababu mwanaume hawezi kulia mbele za watu. Lakini kwa neno lile alilokupa moja, unagalagala wiki na huzuni, unawaza nimfanyeje huyu mwanamke. Utampiga tu, ataumia mwili, lakini mdomo wake unakupiga mara mbili au mara 10 ya ulivyompiga mwili. Ni kweli. Utamdunda hata jicho sijui nini, umemvunja mguu, umefanya nini. Akirudi ndani akianza kukutiririshia maneno, ni kipigo kikubwa kuliko zile nguvu zote ulizompiga. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake ni jeshi kubwa. Tumia nguvu zako za kijeshi kujenga familia, kujenga kanisa, kujenga mme wako na watoto, sio kubomoa. Kwa sababu wewe ni jeshi kubwa. Jeshi kubwa una kila kitu, silaha, uwezo wa kujenga kubwa. Hamjai kuona jeshi sehemu wanaenda kufanya ambush? Mnaambiwa hizi hosteli zote, haya majengo wamejenga wanajeshi. Kwa sababu wana uwezo, wana nguvu, wana umoja, wakisema wafanye kitu kinakuwa.
Na ndicho wanawake tulichowekewa. Una uwezo wa kufanya vitu vingi kwa mara moja vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutumia nguvu hiyo ya anzia ulimi, uwe jeshi kubwa kwenye ulimi la kutengeneza familia, ndoa na kila kitu, mpaka mume. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tofauti ya mwanaume na mwanamke. Andika tofauti ya mwanamume na mwanamke. Inakupa ni ya kibiblia lakini pia ni ya maisha na inakuwa applied.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.